Umekasirika?
Eh? Eh? Usalama sana. Eh?
Hi.
Hello?
Mnanisikia vizuri, eh?
Mhm.
So my name is John Letoya. John Letoya has been in the industry of lubricants for the last 12 years now. Eh? Before I was dealing with Shell, I later left to join Ineos. I'm sure kila mtu anajua Ineos, eh?
Mm.
Tumekuwa na nyinyi sana. And then later, due to some issues, I left to join Tireworld. Tireworld is a company known sana sana na Maxxis Tires. Leo sijakuja na tire yote ya sample. Nilitoka, nilimuelezea nimekuja at a personal level, sijakuja kama company, but I had some spare. So sijakuja na tires. But if you know about Max, if you don't know about Tireworld, you must have heard of Maxxis Tires, a very good product in the market. Apart from the Maxxis, we have other brands like CST, the Chinese brands, and performing very well. Now, wacha nisiguze mambo ya mguu sana, sijui hata battery sijui, najifunza sawa sawa.
Mm.
Now, we go to batteries. We have, mnajua batteries ngapi? Before tuendelee, mnajua types ngapi za batteries? I'm not talking about the brand, I'm talking about the battery types. Nasikia oil mnataja ma 0W, manini, oil batteries mnajua gani na gani?
Najua hiyo N kwa nini? 45 45 AH imeandikwa kwa battery hapo.
Aha. Aha.
45 AH, 60 AH, hiyo ndio najua.
So what do you call that 45 AH? What do you call that battery?
Sasa
Kuna jina iko nayo.
ba hiyo jina la mimi bana, mimi najuanga.
What do you call a battery with 45 AH?
Boti kuna we.
First letter, first letter.
Hapana, sikupatii link wa Kenya.
Ama sema mtu akijibu anashinda wewe. Uone
Ah.
Au anapewa battery atoke naye.
So for me, my sessions napendanga mahali tuna discuss. Ndio nijue ni kama tuko pamoja.
N40.
N40.
Is that a real thing? And that one.
Eh?
60.
NS60. That is what you call N? And that yenye iko na how many H?
60 iko na about 6 60 ampere hours.
Hiyo iko na H ya C60 AH.
Si ndio?
I think so.
So you call it N?
Halo, Aisha.
NS60.
NS60.
I think so.
What about yenye iko na 45? You call it?
NS45.
NS45. Hakunanga NS45.
Sasa mimi nafanya guess bana because hizi vitu naanza mnajua mimi nikienda kununua battery, I only care about does it crank the car and does it have enough capacity and does it fit.
And does it fit?
So hizo zingine sijui.
Now that is where we go wrong. Today nimewambia tena sijaiva mambo ya batteries. It's only that where I work we deal with them, but I teach you the basics.
Yeah.
Batteries za magari, the smallest size is NS40.
NS40.
Yes, kwa magari.
Uh-huh.
But again, kuna battery ambayo ni N40. What is the difference between the two? Kuna battery utapata iko na 40 AH. That is a N40.
Uh-huh.
What about N30? What about 35 AH? Ushaisikia battery inaitwa NS ama N35? There is no. Sio?
Yeah.
Now, any battery ambayo iko below 40 inakuwa imeandikwa NS. The S stand shows ama inakuanga ku denote that the amperes are less than the indicated ones.
Okay.
Kama ni 40, ukipata ni 40, hiyo ni N40. But ukipata iko na 35, that is NS. So unaona hapo already umeita ni NS40, but now ukienda kuangalia amperes ama AH unapata imeandikwa 35.
Uh-huh. 35.
If you go for a battery with like 55 AH, utaita aje? It is still under category ya NS.
60. Ah.
Umeshikana?
Yes.
Now, there is something else kwa battery. Sijui ama huwa mnaangalia ama hiyo inawapitanga. If you crank battery once wakati unagurumisha gari, that is a life lost kwa battery.
Mm-hmm.
When you crank gari once, that is a life lost kwa gari.
A life.
Now, wakati unanunua battery, unaweza nunua battery at by the way, hata ukinunua kwa hii gari kama imerecomendiwa N70, ununue NS40 itafanya, but what matters ni itafanya for how long.
Kabla ikufe.
Yes, itafanya for how long.
Okay.
Those things are indicated. Ukiangalia batteries like
Oh. Nafungua. Ehe. Bati kwani imebewa na simiti bwana, ni mzito. Ehe.
now we go to this battery here. There are things indicated here.
Hapo.
Kuna RC.
The reserved power ya hiyo battery. Unaweza crank continuously for 105 minutes. Ile crank continuously before hiyo battery iishe moto.
Yeah.
That is the running time of that battery. Tuko pamoja?
Uh-huh.
Now, I think nimeenda direct to the batteries, but I'll explain to you about the brand that I have. Eh?
Yeah.
Now, there is something else inakuanga indicated kwa battery ambayo ni amperes. You see, like this one have 580 amperes.
5 580.
Sasa, then there is something else called this is the capacity, AH capacity.
Ah, hiyo najua, hiyo najua.
Unaona hii yangu hapa hivi imeandikwa inaweza run continuously when it is full charge, 20 hours continuously.
Uh-huh. Yeah.
But again, kwa gari unajua battery ya gari hainanga kazi mingi.
No.
Ni crank na kurun accessories.
Yeah.
But ni batteries ngapi unaweza run nazo accessories na usiite beshte yako akujump startie? My battery, you can use that. You can do that comfortably. Why? Because of the running time. Aya, then kuna kitu ingine watu wengi nimesikia hiyo swali ikicheza sana. Mtu anakwambia gari yangu imerecommendiwa N70.
Uh-huh.
Can I use an NS? You can use an N70 because it might have 65 AH, but again haitakupea battery life yenye N70 itakupea, because yule manufacturer akikurecommend hiyo anajua load yenye iko kwa hiyo engine.
The N70 wood.
Gari ya diesel huwezi pata gari inatumia hata kale ka Honda kadogo, kale ka Mazda kadogo hivi ka diesel. It's very rare upate yenye inatumia 40 because that engine is heavy. Umeshikana? Now we go to my brands. We have two major brands in Maxis ama in Taiwan. We have one is PowerZone. PowerZone is a product of Amara Raja in India. Amara Raja, they are the same guys as Amaron. Tuko pamoja? But si kuna Lexus na Harrier. What is the separate or the difference of the two? Moja ni ya American market and the other one is for the Asian market. Sio?
Yeah.
Now we go to PowerZone ama to the Amara Raja group itself.
Yeah.
Ukichukua battery ya Amaron utapata this thing. Amara Raja.
Amara Raja.
Yes.
Eh.
So, what is the difference of the two batteries? One battery was meant for the American market, which is PowerZone. The other battery was meant for African market, which is
Amaron.
now this battery during COVID sales za PowerZone zilienda chini. They had to look for a larger market. Wakapata Kenya being one of the markets yenye walipata. So this battery is superior than what you can find with the competitor. It is not counterfeited so far. Unajua betri inakujanga ya kwanza ikuwa mzuri, then second batch unasema iliharibiwa. Nimesikia watu wakisema kuhusu a certain brand. Let us not mention it. I am not allowed to do that. Now we go to another brand we call Boost. This one.
Uh-huh.
Boost is also a premium brand and ni EFB.
Oh, sorry.
EFB inamaanisha nini?
Gani?
EFB.
EFB.
Yes.
Tupe context, tutaguess tu sahi sahi.
Watu wazuri sana kwa hiyo.
Eh.
EFB, it means enhanced flooded battery.
Aha.
Tuko na batteries mara mbili. Kuna ile battery ungeongeza maji na wenye walikuwa wanaongeza acid. But that is very wrong kuongeza acid, eh. Sio mnajua hiyo.
Fa kuongeza battery water.
Unafaa kuongeza battery. Kuna watu wanaweka acid ati ndio ikuwe itakuwa strong for a few days, then that lead iachilie from the cells. So you should not add acid. Add battery water.
Battery water.
It's basically diluted water. I mean distilled water.
Yeah.
Now we go to my battery. Nimekwambia ni EFB. EFB is a maintenance free battery. Enhanced flooded battery. So what happens na hizi battery zenye ziko normal, eh? Their lives are 30,000 starts. Umenishika?
30,000 starts.
Yes. If you buy a new battery today, before you replace it, unaweza gurumisha gari 30,000 times.
Okay.
Umenishika? Before it happens. That is what the life is. Now, EFB battery, they have the least you have is 85,000 starts. Three times ya ingine.
Okay. So unanunua battery alafu unasahau.
Unanunua battery alafu unasahau.
Okay.
Umeshikana?
That is now the reason hizi batteries zimedesigniwa this way is because gari mingi zenye tuko nazo saizi ni start stop. What I mean by start stop, umeenda kwa jam, umekanyanga brake, gari imejizima. Ukiachilia brake, gari inajiwasha.
Inajiwasha
Kutoka tao hadi hapa wakati kuna traffic, utajizima mara ngapi?
Mara moja.
mara mob sana.
Do you think a normal battery will work on that?
Itakufa.
Now, for you to experience better battery, go for EFB battery. Si ati ingine haitafanya, hata ya motorbike. By the way, kabati ka motorbike anaweza gurumisha gari yako. But katagurumisha mara ngapi? Utagurumisha ya kwanza na ya pili, ya tatu done.
Imekufa, imekufa.
Umepatana? Now,
So I have a question just to clarify. So your EFB, the extended
if enhanced flooded battery.
enhanced flooded battery, it is designed to be with a vehicle that has start stop because the car starts and stops so often compared to how it normally in a car that is non-start stop.
Yes.
So that means if you have a normal battery that is not EFB, the start stop system basically kill your battery because it's running through the battery's life cycle. It's starting and stopping so often. So you need a battery that can withstand many more of those starts and stops so that now you have a smoother service of the car.
Yeah, that is one.
Yeah.
Number two, before, battery was just meant kugurumisha gari. Today, battery ina run AC, ina run accessories za gari. Na unapata mtu ameweka vitu mob. So a normal battery won't sustain that for long. It is not meant to discharge a lot of power. Umenishika?
Yeah.
So the best battery to go for now is a EFB battery. One, utarun your accessories bila stress. Una charge simu kwa hiyo gari, unatumia mataa, unacheza music. You get me? Ndio inatumika kwa a lot of things zina consume ile battery. So if you go for a normal battery, itakupia service, yes, but for how long? If mine, let me give you an example. N40, our brand, goes for around, retail market is around 15, 16,000 retail market. But it will give you life 3 times yenye utanunua 10 ama 9K. Is it value for your money?
Sounds like it.
Sounds better. Because utanunua once, utapata msee ameenda hii battery, this one, this brand, wakati tuleta kwa market ilikuwa imeenda slow. Last container yenye iliingia kwa kampuni ilienda within 3 days. Why? Because wasee walizibuy, unajua kuna ile watu wanasemanga itapotea tena kwa soko. So you buying to
Keep
To keep.
not to keep them, but even the demand.
to hold.
Juu mtu anakuambia niko na customer Kodhika alibuy gari 2015, siko nimejoin that company, but the battery yenye alibuy that time, alibuy battery yetu, ali replace last month. 2015 to now ni miaka ngapi? That is around 9.
Ukasema akuna simu tumpigie because hiyo story umetuambia hapa, mimi niko na maswali.
It's okay.
2015, 2024.
Yes,
9 years battery haijaisha.
enda kwa mtu anaitwa ETL Express Thika. It's a guy anaweza kutuma kwake utaipata. That battery ameweka hapo. Because hii battery tulikuwa tumeimaliza kwa soko, hatuko tunaleta. Hii mambo ya kuimport, mambo ya dola ilikuwa imetulemea. So we were not importing them.
Yeah.
So venye imekuja ndo amesema we have to.
You have to bring for him the battery.
Yes, that is the time ametoa.
Okay.
Now we go to, kuna mtu akona swali kwa batteries? Usiniulize swali ya bei. Juu bei siko sure. Batteries sijui mambo yake.
Maswali ya battery zingine. No, I've noticed his classification ya batteries kuna hii inaendanga kwa super E N N S, but there's another one that is goes on like the German kind of cars.
Yep.
I think it's like DIN hiyo nini.
Inaitwa DIN.
So what's the difference between the two?
Oh. I have a DIN here by the way, eh? Can you see it? Kila mtu anaiona? Now, the major difference ya DIN na normal battery ama the Japanese battery. One, sunken terminals. Why? Mara ngapi nani ameshai short battery yake na bonnet? Hakuna. Hakuna mtu ashai short battery yake na bonnet.
Nishaona watu wameshort.
Yeah?
Nishaona watu wameshort.
Yes.
Kuna zinajua alishort. Nilimuona.
Lakini hajisema sawa tu. Now, ukiangalia that is one of their, unajua German guys, ama European guys, they are very keen into safety. It's a safety way. Hakuna time itai short. That is one.
That explains why when the car comes, like ikikuja kuimport gari, it comes when the The positive terminal huwa imefunikwa na ka nini, na ka plastic ka red hapa ndo isishike.
Na kitu ka red hivi. Yes.
Ah.
Haya, number 2. Hii battery ya gari ya kawaida unafungianga hapa juu.
Eh.
Can you see it?
Eh.
Unaona vile inakaa iko straight?
So inaklampiwa na juu
Yes. The DIN batteries are meant to be clamped from chini hapa.
huko chini.
Unaona iko na an extended thing, eh?
Eh. Eh.
Una clamp hapa. Those are the major differences. Then the DIN series ama the DIN side, they have DIN 80, they have DIN 100, zinaenda hadi 220.
Mm.
But again, hazicompare na even the sizes. You unaona standard size ya battery ya kawaida, this one is shorter but wide.
Mm.
So DIN penye inaingia, hii haiwezi ingia, itacheza. But all the other things are constant.
Oh.
Running time, everything. Now, we go to oil. Ken amerudi.
Ken unatafutwa.
Ken na huyu kiongozi mwingine wetu David wameenda aje?
Sia. Ameenda wapi? Acha nifinye hivi. Hayo watafute.
Unajua bila hawa sasa nikiwadanganya mtajua. Ama mjui hivyo.
Ah, mtashika.
No, nimekuja hivi. The reason I'm saying that is because I need something we can interact together, something we can discuss.
Eh. Mm.
Sitaki kukua ni mimi. Show si yangu, show ni yetu.
Eh.
Umenipata? Now, oil.
Yes.
Unaangalianga nini ndio useme oil ya gari yako ni mzuri?
Tunaangalianga the weight of the oil.
How do you check the weight of the oil? Hivi.
Imeandikwa okay, basically I trust that the manufacturer hajadanganya kwa chupa. So hiyo chupa ameandika hapo 0W20, 5W30, that's the weight that I check kama ameandika hiyo vizuri, I'm like that's the weight of the oil. And then I check kama hiyo weight inaingiana na what is supposed to be in my car. So hiyo ndio nafanyanga kuangalia.
Perfect.
Eh.
Now, what do you check? What else do you check?
I also check if it's fully synthetic or mineral or semi-synthetic.
What is a synthetic, by the way? Synthetic ni what is the difference between synthetic na mineral? Madam, unajua oil? Unatumia gari gani kwa oil gani kwa gari yako?
Mimi naekeangwa tu, ndio maana
Nilikuanga hapo, do not worry.
hata sijui niko na gani sahi.
Eh.
Can I tell you something? Unajua wanaume tunapendanga magari kuliko bibi zetu.
Don't usiseme na nguvu.
So unasema, nani anasema yes?
Sasa amerekodiwa alafu tena uko kwa
Hapana. Oh wait.